Baba, kabla hatujafika huko mbali zaidi, nikurudishe nyuma. Ile siku ambayo unapewa sasa daraja takatifu ya upadre, kwanza utuambie ile siku ilikuwaje, maandalizi yako, kwa sababu unajua ile siku moja kabla huwa kichwa kinakuwa ni cha moto kwamba naenda kupokea daraja takatifu ya upadre. Je, na kwako wewe binafsi ilikuwaje? Lakini pia baada sasa ile siku, ndugu, wazazi, sasa wanaona rafiki yetu, mwanetu amekuwa padre. Hiyo ilikuwaje hiyo situation kwako wewe?
Tulianza na mafungo kabla ya daraja, mafungo ya siku 5 kujiandaa. Baada ya mafungo ya pamoja, kwa sababu tulikuwa kama wanne tuliopata daraja, lakini mahali mbalimbali. Kwenye parokia yangu ya Magagura nilikopata daraja upadre tulikuwa wawili. Mwenzangu Padre Cosmas Mhagama alikuwa anatoka parokia jirani ya Rusonga, kama kilomita kama 5 au 6 kutoka Magagura. Tulijumuika pamoja. Kifupi, baada ya kupata daraja, mtu huamini. Huamini kama umepata au vipi, maana unaona kama ndoto, maana wanapokuita baba padri. Kweli mimi padri sasa. Basi jamaa walifurahi. Baba, mama alikuwa amefariki. Alifariki mwaka 69. Baba alikuwa mzima. Baba alifurahi na jamaa, kaka na dada na jamaa wengine walifurahi. Na hivi hata kwenye, kwa sababu baada ya upadrisho kuna misa kuu ya shukrani. Misa kuu ya shukrani ilifanyia parokiani, na misa ya nyumbani basi ilifanyika nyumbani. Na mwaka ule 74, mwaka ule 74 ilikuwa ni mwaka wa operation vijiji.
Ndio.
Tulikuwa mbali kidogo na parokia, ikatubidi tuhame tusogee. Sasa kwa ajili ya miundombinu pale tulipofikia ilikuwa inatosheleza, ilibidi tuombe ruhusa kurudi kule kule tulikotoka kwa ajili ya sikukuu ya misa shukrani ya pili kwa ajili ya jamaa.
Ndio.
Na nashukuru tuliruhusiwa nifanye misa kule, na basi tukatembelea vigango ya parokia na kufanya misa kwa ajili ya waamini. Nilipopata kwamba nimepangiwa kwenda Peramiho kuwa paroko msaidizi, kwa upande nilishukuru, kwa upande basi nilisema ndio maisha yenyewe, ndio maisha kazi hayo ambayo napaswa kuyapokea.